Tuanzie chini na lazima tuwe na sera yenye maelekezo madhubuti ya nini ambacho tunachokitaka kwenye michezo. Lazima tuwe na sera yenye maelekezo, lakini sera ambayo itakuwa inafanyiwa vitendo, kwa sababu watu wengi, nchi nyingi za Afrika zina mipango mingi mizuri kwenye makaratasi, lakini kwenye utekelezaji tofauti kabisa.
Inakuwa ni mtihani.
Nazungumzia hivyo, leo hii ni shule ngapi zina viwanja?
Mtihani. Ukijiuliza ni mtihani.
Shule
Shule ngapi zina viwanja vya kucheza mpira?
Shule ngapi zina viwanja vya mpira?
Kwa kwanza viwanja vya mpira tena vipo.
Kuna shule haina kabisa.
Kuna shule hazina tena viwanja.
Kabisa kuna shule haina, yani hivi ni sehemu gani nilikuta kwamba badala ya kile kiwanja wanakilima, wanatifua, lakini baada ya muda nikakuta pamejengwa.
Haya, tuje tu kwa mfano. Hivi unadhani pale Impala ni kwa mfano nasema labda tunataka tupate vipaji vizuri vya kucheza mpira pale Kijenge. Wewe unaamini ule uwanja pale Impala ni uwanja sahihi wa kuzalisha, wa kuanza
wa kutupatia hicho kitu
Hapana.
kuandaa wachezaji? Wewe unadhani pale
Hapana. Yule wa ACC pale? Hapana.
jibu moja kwa moja ni hapana.
Hapana.
Leo hii tunazungumza ishu ya madawati, tunazungumza ishu ya majengo shule, lakini hatuzungumzi ishu ya viwanja mashuleni. Ni nani ambaye umemsikiliza kwa siku za hivi karibuni anapiga kelele kuhusiana, jamani, tunapojenga hayo madarasa, tunapoongeza, tusijisaulishe na maeneo ya watoto kucheza?
Kwa sababu sio kipaumbele. Yaani tumesahau kabisa kwamba mpira pia ni fursa.
Sio kipaumbele kwamba tunataka watu wote wapate kazi kupitia kalamu. Ni wangapi watapata kazi kupitia kalamu?
Na je, tumejiandaaje kuja kuwapa hiyo?
Na tumejiandaa? Kwa sababu wanaostaafu na wanaomaliza vyuo au shule ni wanayestaafu ni wachache, wanayemaliza ni wengi.
Yeah, sure.
Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba eneo ambalo linatakiwa tuanzie ni chini. Je, huko mashuleni pia walimu ambao wanasimamia hizo sekta za michezo ni tunawapataje? Au ni kwa sababu tu ni mchambuzi anajua kuongea kuhusiana na mpira wa Simba na Yanga ndio tunamwambia wewe ni mwalimu wa michezo? Au kwa sababu tu anajua kucheza?
Yani huko sio walimu wenye kusimamia kule wanaangalia mwalimu gani kijana kijana.
Kijana kijana anapewa kule, nenda nenda, wewe ndio utakuwa mwalimu wa michezo.
Utakuwa mwalimu wa michezo ya.
Lakini wenzetu wameshaondoka huko. Wao wameshaondoka huko, wanaenda kwenye taaluma kwamba mtu ambaye anasimamia michezo shuleni ni mtu ambaye ni ana taaluma hiyo ya michezo. Leo tunazungumzia mataifa ambayo yameendelea kwenye michezo, ni wao wameanzia kuanzia huko ngazi ya shule. Wanaendelea kuwatengeneza watoto, wanaendelea kuwatengeneza. Leo hii tunazungumza pia mifumo yetu ya elimu inaruhusu pia mtoto kupata vitu viwili kwa wakati mmoja, kusoma huku akiendelea kusoma huku akiendelea kujiendeleza kwenye kipaji chake. Mifumo yetu inaruhusu hivyo. Yaani leo tunamzungumza mchezaji wa Barcelona Lamine Yamal, anaenda Euro na timu yake ya taifa ya Hispania huku akiwa ni mwanafunzi. Je, mifumo yetu imetengeneza leo hii? Kwa mfano tunazungumzia, unajua kwa sababu gani kwenye nchi ya Afrika Mashariki, Uganda unamkuta labda ni mchezaji labda na miaka 22 anacheza soka, lakini ukija ukifuatilia ni mwanafunzi anaendelea kusoma Makerere. Ni mwanafunzi labda ana elimu fulani hivi, watu wamesoma. Ni kwa sababu wao wameruhusu hiyo kitu. Lakini leo hii ukija ni kwenye hizi taaluma ni wangapi ambao wako kwenye hizo wanajishughulisha na masuala ya sanaa ambao pia wana elimu? Unakuja kugundua kwamba lazima aache kimoja, aamue kubaki na taaluma yake au kipaji chake, au aamue kuacha shule.
Yeah.
Ukienda pia kwa wasanii wa Bongo Flava, mimi niliacha shule nikaamua kuingia kwenye sanaa, kuwa mwanamuziki.
Mfano mzuri Dogo Janja.
Umeona? Yeah, umeona. Lakini kwa wenzetu mtu anakwenda shuleni kule anafundishwa muziki, shule ipo, lakini huku ipo.
Kwa sababu miundombinu hiyo ipo. Lakini sasa huku kwetu muziki unatoa wapi wakati shuleni hakuna? Mkiambiwa muziki mnaenda kuimba nani? Mnaimba darasani nyimbo za nani za mchaka mchaka.
Na mfano rahisi, unakumbuka kipindi kile cha Makongo, tungekuwa na shule nyingi na tungeendeleza kile ambacho walikuwa na yale maono ya kuwa na shule kama Makongo. Leo hii tusingekuwa tunalalamika.
Ile sasa ile shule unajua mwenye maono yake utofautishe.
Makongo
Ile shule mwenye maono yake actually ilikuwa shule ya wanamichezo, haikuwa shule ya sekondari kama ambavyo na yenyewe imeshageuka imefanywa. Ilikuwa ni shule ambayo inalenga wenye vipaji, yani kuendeleza vipaji vya michezo. Na hiyo shule sio ile tu, mjomba, unajua vizuri hata kule kwa Mheshimiwa Temba, si unajua shule aliyosoma Mheshimiwa Temba, na yenyewe ilivyoanza ilikuwa hivyo hivyo.
tungekuwa na hizo kama 10.
Lakini kama anavyosema Jora, unajiuliza nini kinatokeaga hapo katikati. Kwa mfano kama ghafla sasa hivi ile shule niambie ina vipawa vingapi ambayo imeshavitoa sasa hivi baada ya yule mzee kutoka.
Kwa miaka hivi karibuni.
Baada ya yule mzee kutoka.
Ukiachilia ile generation ya kina Juma Kaseja, kina Jose Mara na baadhi tu ya watu ambao tulikuwa tunaona, yani ukija kwenye tasnia ya mpira wa miguu utakutana na kina Juma Kaseja, ukija kwenye mziki utakutana na hao kina Jose Mara na watu wengine.
Juma Kaseja na wengine. Hata akina Temba hao ni zao la huko.
Yani unaona, lakini leo hii ni watu wangapi ambao tumeona wanatoka huko? Na ukija pia kwenye mazingira hata michezo, yani michezo shuleni iliwahi kufutwa kipindi kile, pigwa michezo chini.
Unakumbuka yaani
Yeah.
Mimi naamini
mheshimiwa wakati huo waziri wa elimu alikuwa Mungai.
Kwa sababu ukijaribu kuangalia UMITASHUMTA au UMISETA imeanza juzi juzi.
kuanzia ilivyofutwa haijawahi kurejea kwenye ubora wake.
Unaiambia nini serikali, Joram?
Asa wanapaswa kurudi huku chini, kufanya uwekezaji huku chini na kujipambanua na kuja na sera nzuri ya michezo kuanzia huku chini.
Juzi nilikuwa nikikwambia, nilikuwa naangalia ile mechi ya Bologna, nikakwambia kuna mchezaji wa Bologna mwenye umri wa miaka 20 ambaye yuko katikati ya msitu anaonekana ni star.
Yeah.
Na ukijaribu kuangalia mipira yetu ya nje, asilimia kubwa ya wachezaji sasa hivi ambao tunaona kwamba ndio wanakimbiza, umemzungumzia Lamine Yamal. Yule mchezaji wa Bologna ana miaka 20 lakini ni kinara, alikuwa anaonekana kwamba anafanya.
Wewe unamzungumzia mchezaji wa Bologna mwaka jana AC Milan, mchezaji wao mwenye umri wa miaka 15 alicheza mechi yake ya kwanza akaweka rekodi, mchezaji mdogo kucheza Serie A akiwa na umri wa miaka 15.
Tuangalie timu zetu hizi hapa ambazo zinashiriki ligi kuu. Mchezaji gani mdogo ambaye tunamuona kabisa kwamba huyu ni mchezaji mdogo ambaye yani anaweza akazungumziwa?
Anaweza ndo hao tunatilia mashaka pia umri wao kweli ni wadogo, lakini kwa mfano kama Clement Mzize, tuachane na Mzize, lakini umri wa miaka 15, ukija kwa umri wa miaka 15, sio unasema lazima kwenye umri mtoto anatakiwa awe shuleni.
Toa mfano. We acha we acha hojo.
Yani sisi ndio tunamuona.
Sasa hapo maana yake anachotuambia Jora ni namna sera inavyopindana.
Shida ya huku mjomba. Shida ya huku Joram ni kwamba sisi kwanza tunaleta tabia kudanganya umri. Umeona? Wewe siku niambia kwamba eti Mzize kwamba ni under 21 au
Ni kweli, lakini shida huku pia huyo mtoto mwenye miaka 14 15, Simba Sports Club si ndio serikali wataanza huyu mtoto anapaswa kuwa shuleni.
Yaani sera iliyopo ya elimu na sera ya huku ambao ndio Jora mwanzo alisema.
Yeah.
na yote ni serikali.
Na yote ni serikali.
Ndio pale alipokuwa anasema hivi kweli hawa ni nyumba moja ama kuna nini?
Wana ni nyumba moja, wana maono pamoja.
Kwa sababu kuna wakati unakuwa huelewi.
Ndio ile nyumba moja, lakini kila mtu
Na watu wana
Mnagombania fito.
ana jiko lake anapika mapishi yake tofauti.
Kwanza kwa kuongezea hapo kidogo kwa Jora anaposema tuanze msingi mapema. Narudia tena. Kama tusipokuwa na mfumo mzuri wa kuiona hii tasnia kama ni tasnia inayoweza kutupatia ajira na watu wakaendesha maisha. Ni bahati mbaya tunapotizama mfano mpira mjomba, tunawaona wale watu 22 pale uwanjani. Hatuoni ule upana wake kwa maana ya chain nzima ya anayefaidika.
Nyuma yao watu wako akina nani?
Yes, napozungumzia wachezaji 22 pale uwanjani, tunasahau kwamba katika ule mpira wachezaji 22 waliopo nyuma yao kuna wachezaji pale wana mameneja. Mnawaita mameneja siku hizi, Bongo ndo imeanza kuja, sawa? Lakini pale kuna benchi la ufundi, ni watu wamepata ajira. Lakini pale kuna wasimamizi wa uwanja wamepata ajira. Pale kuna madaktari wamepata ajira.
Wameipata.
Pale kuna mamalishe, kuna wapishi wamepata ajira. Wale wanaofanya ile biashara, wale wanaocheza, nyuma yao wana watu wanawalipa kwa sababu wamewekeza maeneo. Lakini source ni mchezo ama kipawa ambacho mtu yuko nacho. Lakini wale unaowaona pale wanapofanya zile shughuli, kuna taasisi za teknolojia. Si unanielewa? We nimekupa mfano, tunatizama screen sasa hivi. Si unawaona wale wenye hiyo kampuni?
Yeah.
Si watu wamepata ajira, wanazungumza mchezo, wako kwenye kipindi cha sport sasa hivi, si ndio? Wanazungumza michezo. Mimi na wewe tuko wapi? Tunaongea nini sasa hivi? Si unanielewa mjomba? Unauona huo mpana, ni chain likubwa linaajiri watu.
Na kingine baje na kingine baje nataka ni kuongezea hapo. Kwa mfano kwenye taaluma hizi za sanaa, ni namna gani ambavyo serikali inahusika moja kwa moja kwenye mafanikio ya wanasanaa ya mtu.
Ndio. Ya mtu kwenye sanaa.
Tuje tu kwenye uhalisia. Mafanikio, je, mafanikio ya Mbwana Ali Samatta yalichangiwa na sera na tuseme na serikali mpaka pale Samatta alipofika pale?
Swali zuri.
Ni serikali au ni serikali au ni juhudi za mtu binafsi?
Kwamba mchango wa serikali inaweza kusimama ikasema sisi tuna asilimia ngapi.
Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba hata hao wenzetu tunaona wanaendelea kwenye nyanja za michezo na sanaa ni kwa sababu sio wao, ni mfumo mzima wa serikali, namna ya uendeshaji na namna walivyokuwa na mikakati madhubuti ya kufanya vizuri. Leo tunazungumza kwenye upande wa michezo, kwa mfano nazungumza ishu ya Taifa Stars kufanya vizuri sio jukumu la TFF tu, ni jukumu la serikali mzee. Lakini leo hii kwenye uwanda
Leo Jora hapo watakujibu, watakwambia BOT wapo kupitia wizara wanafanya kazi
kwenye maendeleo sasa inachangia nini? Inafanya nini? Leo hii tunapozungumzia maendeleo ya mpira nchini, hatupaswi tu kuzungumzia TFF, tunapaswa kuizungumzia serikali na TFF na wadau wa soka. Tunapozungumzia ili tutake Taifa Stars ibebe AFCON, sio TFF na sio mwalimu wa timu ya taifa kuita wachezaji, ni mpango kazi wa taifa wa namna gani na kuwa na mipango tunachukua AFCON au tunakuwa mabingwa kwenye bara au tunakwenda World Cup, tunashiriki World Cup. Nazungumzia kwa mfano wa mwaka 2002 wakati timu ya taifa ya Ujerumani wanafeli kwenye World Cup dhidi ya timu ya taifa ya Brazil. Wao walikwenda wakajiuliza, tunafanyaje? Kwa nini tumeanguka? Walicheza 94 ile akina Martha Luther Matthias Luther wakafanya vizuri na aliwahi kucheza kuchukua Ballon d'Or wakati ule alifanya vizuri sana 94. Lakini kwa nini 2000 tumeyumba? Ni nini hapa kwa nini tumeyumba? Wao walichogundua ni kwamba waliamua kurudi kujua wapi walipoangukia. Wakaanza kutengeneza sera ambayo ni madhubuti ya kimichezo. Ukitaka kujua kwamba wao walikuwa na sera nzuri ya kimichezo, kwanza walirudi kwenye academy, shuleni, kuwekeza kwenye academy.
kuwekeza.
Wakagundua ili tuweze kufanya vizuri lazima tuwe na walimu wa michezo. Wakarudi kwamba sio tu kuwa na wachezaji imara, lazima pia tuwaandae watu wetu wawe vizuri kwenye michezo. Leo hii ukizungumzia nchi yenye makocha wengi ukiachilia mbali Hispania ni Ujerumani. Ndio maana hata ukiangalia makocha wengi ambao unaona ni hao vijana ni wengi wao ni Wajerumani. Kwa hiyo wakati ule wanawaandaa kina Ozil, kina Thomas Muller kuja kubeba World Cup, waliwaandaa pia wengine kuja kuwa makocha. Kwa hiyo walirudi darasani, tunafanyaje kwenye academy? Ndio maana ukaona sasa zile academy wakaanza kutengeneza mifumo mizuri, kuandaa wataalamu wa michezo vizuri, watu makocha wakawekeza kuwafundisha watu wao kuwa makocha, kuwafundisha wachezaji. Ndio maana wamekuja kuona generation yao ilikuja ikafanya vizuri hiyo, kina Thomas Muller, kina Mesut Ozil wakachukua World Cup. Sasa hivi tunaona wamefeli hapo katikati, lakini ndio wamerudi darasani. Ndio maana haiwezi kufanana na sisi, wamerudi darasani.
Lakini pia failure yao haiwezi kuwa kama failure za kwetu. Yeah.
Leo tunazungumzia kwa mfano timu ya taifa ya Italy, wao walivyofeli kwenye hii miaka hivi karibuni, walirudi darasani hivi karibuni, waliwaita wale makocha wao na waasisi wa mpira wa miguu. Nazungumzia kina Mancini, kina Carlo Ancelotti, wakakaa tunafanyaje? Tunafanyaje? Italy sasa hivi mimi nakwambia Italy baada ya miaka 5-10 ijayo wanarejea tena kutoa ubingwa, kwa sababu wamejua ni wapi wamefeli, na wao wanachokifanya sasa hivi ni uwekezaji mkubwa. Ndio maana leo ukiangalia wana Serie A sasa hivi umeona watu wanaanza kufuatilia. Umeona sasa hivi AC Milan ni kama wameanza kunyanyuka, umeona baadhi ya sajili wanaanza kuzifanya. Serie A ni kama inarudi. Sio kitu ambacho sio, yani ile sio ya AC Milan, ni mpango mikakati. Kwa mfano tu leo ya nchi leo hii tunazungumzia kwa mfano, yani mfano tu rahisi.
Ya nchi.
Angalia namna ambavyo Katari na Dubai wanavyofanya kwenye issue ya michezo. Wewe unajua kwa mfano namna ambavyo Al Ahly wale Al Hilal wanavyosajili au Al Nassr wanavyosajili kina Cristiano Ronaldo kufanya ule uwekezaji. Wewe unadhani ni kama klabu tu? Ukisikiliza wale wenye wizara ama watu wenyewe wa taifa lile, namna ambavyo wanazungumza ni kwamba tunawaleta wachezaji ili kujitangaza kama nchi. Ndio maana leo hii unazungumzia issue ya kina Cristiano Ronaldo, kuna baadhi ya sheria zinawabeba. Kwa mfano kama Katari kule na Saudia, kuna sera ambazo zinakinzana, zinawabana wageni kwamba wao wanasema kwamba hauruhusiwi kuishi na mwanamke ambaye hujafunga naye ndoa. Lakini kuna namna ambavyo wanalegeza wakiamini kwamba tunalegeza hivi kwa sababu kuna sehemu tuna target.
Kwa sababu ya.
Leo hii unaangalia kwa mfano sasa hivi wao wanamtaka Vini kwa kiasi cha bilioni, si euro bilioni, yani mkataba mkubwa sana ambao hata Real Madrid hawawezi kumlipa. Unakuja nini nyuma nini pale kuna nini? Wao wanakuja kugundua kwamba ni taifa Ni vilabu vile, lakini ni taifa imechora ramani na wanasapoti vile vilabu.
Kwamba yani sisi kama taifa target yetu ni tupite kwa kutumia vilabu tuje kufika hapa ambapo tumetarajia kufika.
Ndio tuna ni kufika hapa. Leo hii kwa mfano tuseme tuje tu kwa kawaida, ukiachilia mbali fedha ambazo zinatolewa kwa ajili ya goli, ni kitu gani ye goli la mama?
Goli la mama.
Tunafikiria nini kuhusiana na Simba na Yanga kuhusiana na mpira wa miguu hapa nchini au kuhusiana na Taifa Stars baadaye? Yaani ukiachilia, yani wenzetu wao wanazungumzia, wanawasajili watu kama kina Cristiano Ronaldo kufanya kila kitu, wao wanaitengeneza. Kwa mfano wao wanachokifanya, wanajua kabisa 2030 wana World Cup, wanaandaa World Cup. Wanaanza kutengeneza sasa hivi. Wanashirikiana vile vilabu kuwaleta wachezaji ambao watakuja kwa challenge yao au wa kwetu kuwafanya wao imara zaidi. Leo hii ukiachilia mbali hiyo fedha ambayo inatolewa kwenye goli, ni kitu gani kingine ambacho tunafikiria kuhusiana na Simba na Yanga kuhusiana na mpira wetu kuunyanyua?
Hakuna.
Labda mjomba, kwa kuchangia
Sioni.
Yaani ukiachilia mbali labda wizara kutoa zile fedha, ni mpango gani mwingine ambao wanao zaidi ya hizo fedha kwa Simba na Yanga
hapo.
Yani kwamba tuwekeze katika hizi timu tatu za juu, mathalan timu nne za juu, labda tuwekeze kwenye Simba, Yanga, Azam pamoja na Singida, kwamba iwe ni chanzo kwa ajili ya kutupeleka kwenye lengo.
kuimarisha timu yetu huko kwenye hiyo ramani?
Shida ramani yetu ni ipi? Yani cha kujiuliza.
Ramani kwanza yenyewe hatuna. Ndio maana hata wakati mwingine huwa nasema nikiwepo kwenye sports pale, nasema hakunaga taifa lolote liliwahi kufanikiwa pasipokuwa na falsafa na kujipambanua. Leo hii kwa nini tunazungumzia Bongo Flava haiwezi kushindana, hatuwezi kushindana na Nigeria? Ni kwa sababu tunawaiga. Hatuna falsafa, hatuna ya kwetu,
Nimemsikia leo mtu mmoja kwenye chombo cha habari wakati nakuja asubuhi analalamika kwamba mpaka sasa hivi hatuna mdundo wetu.
hatuna mdundo wetu, na hatuna falsafa yetu kwamba ukisikia unajua huyu ni Mtanzania. Mfano rahisi kwamba tunazungumzia issue ya wenzetu waliofanikiwa kwenye mpira wa miguu ni wale ambao walikuwa na falsafa. Unajua kabisa aina ya soka la Ujerumani ni hili hapa. Unajua aina ya soka la Hispania ni hili hapa. Unajua kabisa. Kwa mfano Hispania umeona wanavyocheza, ndio utakuta Barcelona wanacheza, ukienda utakuta Villarreal ndio hivyo wanapiga mpira wao hivyo. Unajua kwa sababu gani timu ya taifa ya Brazil wamestruggle kufanya vizuri kwenye World Cup? Waliondoka kwenye falsafa yao ya samba. Wao sasa hivi wanauiga mpira wa Ulaya, kitu ambacho kama unamuiga mtu hauwezi kushindana naye.
Kwa sababu maisha kutangulia
Hauwezi kushindana naye. Leo hii tunapozungumza kwenye issue ya Bongo Flava, tutashindanaje na wa Nigeria kwenye mziki wao? Tutashindanaje na Amapiano na wa South Africa ambapo ndio mziki wao ule?
ya South Africa.
Utawezaje kushindana? Leo hii tunazungumzia kwa mfano Taifa Stars, falsafa yetu ni nini?
Na ndio swali ambalo kwa nataka kuuliza, falsafa yetu ni Joram, kwa sababu tunaangalia kwamba kumtoa huyu mtoto ambaye tumetoa mfano wa huyu dada ambaye anasema yeye ana akili, na ndo tukaingia katika mitaala tuanzie chini. Umeona, mimi na wewe tumewahi kuzungumza mara kadhaa na tumewahi kwenda kuangalia mpira wa tunasema wa mchangani Ngutoto pale tulienda tukaangalia mechi imepigwa vizuri tu. Ukienda pale viwanja vya ACC, kuna mechi ambazo zina kila mwezi wa Ramadhani zinachezwa pale. Kuna baadhi juzi nilikwambia kwamba tutaenda Uhasibu kuangalia kwa sababu kuna vipaji. Hawa wachezaji ambao unaona kabisa wana vipaji wako huku chini, wanaishia wapi? Kwa sababu ninachokiamini ni kwamba hakuna nguvu ya Gavo ambayo inaweza kuhakikisha kwamba katika mkoa wetu wa Arusha kuna vipaji hivi ambavyo vinatakiwa visukumwe viende mbele. Umeona?
Unajua kwa sababu
Au viingie katika, kwa sababu ukijaribu kuangalia kuna watu ambao wakati sisi tunacheza mpira tulikuwa tunajua kabisa kwamba unajua ukiangalia mpira, bahati nzuri kwamba sisi ni wapenzi wa mpira. Ukiangalia mpira unaona kabisa kwamba huyu mchezaji, umeona, huyu mchezaji Joram ambaye anachezea Simba namba 6 ana uwezo, huyu mchezaji anachezea Ngutoto ana huyu mchezaji ambaye ni winga wa Azam ana uwezo na yule mchezaji wa Lemara Star au Temi Star, lakini huyu yuko wapi?
Chezea hapo.
Nani wa kuweza kumtoa huyu mtu aweze kufika? Mfumo ukoje wa kumsababisha huyu aweze kumove kwenda juu?
Unajua kwa sababu gani mfumo huo unajua kwa sababu gani hawa wachezaji hatuwaoni juu? Ni kwa sababu pia ya hakuna mfumo wezeshi wa yeye kumtoa huko chini mpaka kule juu. Kwa mfano leo tunasema kwamba ni ngumu sana mchezaji kutoka hapa ligi yetu kwenda moja kwa moja EPL na kucheza.
Samatta yenyewe kuanzia hapo ilibidi apite huko Belgiji ndio akaanza sasa kumtambua. Unajua kwa sababu gani? Ni kwa sababu kuanzia huku chini hatuna mifumo ya kumuandaa huyo mchezaji. Leo tunazungumzia wenzetu kwa mfano, huyu mchezaji tunasema ana kipaji, lakini huku chini mchangani amekutana na walimu waliompika. Maana kipaji tu haitoshi. Yaani kipaji tu haitoshi, lazima pawepo na kitu ambacho mwalimu atakuongezea. Huku chini tuna hao watu ambao wanaweza wakawakoach, tuna miundombinu, tuna vitu ambavyo vinamwandaa mchezaji atoke huko chini vizuri. Leo tunazungumzia mchangani, sawa wale wanacheza vizuri, lakini ukienda kwa mfano timu kama Arsenal, Manchester United, wao wakutambua umetoka na wanataka kuona umetoka kwenye akademi gani na yenyewe huwa inafanya nini pale, wamekuandaaje, na watu ambao wanakuandaa kukutengeneza au kuanzia wao wanaamini kwenye kukutengeneza kuanzia huku chini. Je, huku kwetu huku chini mchangani mtu anatengenezwa? Kwa hiyo wakati mwingine hawaendi huko juu.
Ndo kile ambacho wenzetu kwa mfano mataifa wanaamini man made.
Yeah.
Yani mtu hawaamini kwenye kipaji tu, kwamba wanaamini kwamba ndio maana kuna ile msemo mjomba anasema kwamba hero
Yeah.
Heroes are made. They are not born, they are made.
Umeona, yani shujaa azaliwi tu, shujaa anatengenezwa. Kwa hiyo wao wanachokiamini kwamba pamoja na kipaji chako ulichokuwa nacho,
Even kings.
Lazima atengenezwe.
lakini wewe una kipaji sawa, lakini hujui kitu kinachoitwa con.
Yeah.
Umeona, hujui formula. Unasikia kuna wewe ni mchezaji ambao una kipaji chako, lakini unasikia kabisa kwamba kuna sheria 17 za soka, lakini hakuna hata moja ambayo unaelewa zaidi ya kusema kwamba nikimkata eneo la 18 itatokea penalty.
Yeah. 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 Twende tu kwenye huku chini mchangani. Huku chini mchangani timu zinacheza kimfumo.
Hapana.
Sasa mimi naomba
Kwa hiyo ina maana kwamba hata mchezaji ambaye unamuona ni mzuri huku mchangani, akija huku juu ata struggle pia.
Nini kifanyike?
Ni kuanzia huko chini sasa tu.
Kwa.
Yaani kile ambacho tunakiona Simba na Yanga wanakifanya au huku timu kubwa lazima ianzie huku chini. Kwa mfano leo hii nazungumzia hata hizi timu za vijana za Simba na Yanga, je, zina walimu wazuri wa kuandaa wachezaji? Na ukitaka kujua kwamba hazina zenyewe pia hizi timu kubwa za Simba na Yanga hazijawekeza huko kwenye timu zao za B, angalia wachezaji ambao wanatoka huko kuja huku timu kubwa ni kina nani na ni wangapi na kwa msimu. Jana tu nimetazama game ya Real Madrid. Eneo lao la ulinzi lilikuwa na wachezaji ambao wametoka kwenye akademi ya Real Madrid. Goli la mwisho la tatu lilifungwa na kijana ambaye ana umri wa miaka 20 anachezea timu ya vijana ya Madrid. Leo hii ukija kwenye Simba na Yanga, ni mchezaji gani ambaye ametoka kwenye akademi anaanza? Kutoka kwenye akademi ya zao kabisa, wanasema hili ni zao la Simba, hili zao la Simba, zao la Yanga anacheza. Mzize sio zao la Yanga, yani sema kwamba ametengenezwa pale, yani kuanzia akiwa na umri ameanzia pale. Ni nani? Hizi Simba na Yanga timu zao, je, zina walimu wazuri? Au ndo kwa sababu tu uliwahi kuwa mchezaji wa zamani tunakupa tu ukawe pale? Je, kile ambacho kinachofundishwa, niliona kocha wa Simba sasa hivi alichokifanya ni kwamba mechi za nyumbani wale wachezaji na makocha wa timu za vijana wanashiriki program za timu kubwa. Kwa hiyo nategemea kwamba kinachofundishwa na kocha Fadlu Davids au kinachofundishwa na kocha wa Yanga sasa hivi kwenye timu kubwa ndicho ambacho ungetamani kuona wachezaji kuanzia huku chini wanaanza kutengenezea hiyo misingi. Je, Yanga B, aina ya soka na falsafa ya Yanga B au Simba B ndo aina ya falsafa ya hizi timu zao ya Simba kubwa A?
Unadhani budi sasa serikali kuingilia kuangalia michezo kuanzia ngazi ya kata, wilaya mpaka mkoa, kuwe na ligi zake?
Yeah. Lazima wafanye hivyo. Na hapo sasa ndio sio serikali tu, unajiuliza maafisa utamaduni kwenye wilaya, kwenye kata wanafanya wao wanafanyaga nini?
Ni serikali pia huyo. Yeah.
Yaani kwa mfano leo hii tunazungumzia kukwama kwa timu za Arusha. Kwa nini hazishiriki ligi kuu? Paka Kosi anakuja hapa kwenye uwanja wa nyumbani. Afisa utamaduni wa afisa michezo sijui utamaduni wa soka Arusha. Ofisi yake inafanya nini kuhusiana na soka la Arusha?
Anzisha ligi utajua anafanya nini. Anzisha ligi usimpe taarifa afu ndo utajua.
Ndo utajua anafanya nini? Ndo utajua anafanya nini?
sasa yes, nilitamani nizungumze kidogo kwenye maeneo kama mawili.
Mjomba ulikuwa na mchango hapo.
Eneo la kwanza ni kuwa na muundo ama sera ya taifa ya michezo ambayo inatubeba wote.
Yeah.
Pako sawa mjomba? Sera Ya taifa ama muundo, vyovyote utakavyoita, kwa sababu ukisema sera watakwambia tunayo sera ya michezo, lakini ambayo haitubebi.
Muundo, nataka tuone muundo wa dhati.
Tuwe na muundo, tuseme muundo.
Wa dhati.
Lakini nikirudi kwa Jora alivyochangia kuhusiana na kile kinachotokea nchi za Kiarabu, maana sio Saudi Arabia peke yake, nchi za Kiarabu. Actually ni mpango ambao ni wa kanda, ni mpango wa kikanda. Wamegundua Yes, ni mpango ambao walikaa wakaangalia kwa sasa.
UAE.
Unajua falme za Kiarabu zilikuwa kama zimekaa kama wenyewe wenyewe hivi.
Wenyewe kwamba na ilikuwa kama wenyewe hawaja
Hawaambatani na upande mwingine. Ukiangalia kwanza walikuwa na pesa yao ile inaitwa Riyadh, kitu kama hicho, ile currency yao ambayo nafikiri ndio ina nguvu kuliko pesa yoyote duniani mpaka sasa. Lakini walikuwa na muundo fulani ambao hadi tamaduni zao kama alivyogusia kwenye baadhi ya sheria, kwa sababu ya mfumo wa maisha yao ule wa kiimani zaidi, kuna baadhi ya watu kwao kwenda ilikuwa ni ngumu kwa sababu hawezi kusurvive kutoka, yani kanuni hazimruhusu kuishi pale. Umeona, baada ya kugundua malengo yetu na mipango na kule tunakotaka kwenda, ikabidi waanze kufanya nini? Kupunguza baadhi ya mambo ili watu waweze kufiti kwenye ile mifumo. Na wakatizama sasa kitaalamu, ndio hapo jicho la kitaalamu linapokuja, ili tuweze kupenya sasa hivi kitu gani ambacho dunia nzima inaweza ikakitizama ama ikatuleta pamoja na watu wengine. Njia pekee ilikuwa ni mchezo wa mpira. Sawa mjomba? Sasa huku mjomba, nani hapa mjomba kidogo. Wakagundua ni nini? Ni mpira. Sawa, sawa. Nilikuwa nakukumbusha hapo ulipoweka kidole. Au bado?
Twende, twende, twende.
Nikasema walichotizama waligundua mpira unawaunganisha mpaka maadui wanaweza wakakaa pamoja na wasipigane.
Na hapo pia nikuongezee Baba J, sio mpira. Mapambano makubwa ya ndondi ambayo yametokea kwa siku za kutokea kwa siku za hivi karibuni yamefanyika kule na yameandaliwa na yamedhaminiwa na matajiri kutoka kule.
Michezo basi tufanye michezo kwa ujumla. Ndio.
Na hata mapambano ambayo yanatarajiwa kila siku naambiwa sijui fulani anapaswa kupambana na nani, mengi yao yanapangwa na wao kule, wale matajiri wa kule, kwamba wanataka kuongea labda na kambi ya Anthony Joshua sijui na Tyson Fury, wao wanawapiganisha, hawafanyi vile kiuzembe.
No, hawafanyi kwa bahati mbaya.
Hawafanyi kwa bahati mbaya.
Ndio hapo nilipokuwa, yani tafsiri yangu ni kwamba ni mpango wa kikanda wa kuzitambulisha zile nchi.
Yeah.
Lengo ni uwekezaji fulani ambao unawaweka kwenye ramani, ambapo walikolenga kwenda wakajua kabisa serikali inapaswa ihusike kwenye maeneo 1, 2, 3. Nikupe mfano, tuje hapa Afrika. Wakati Mzee Kagame anaenda kuwekeza Arsenal na baadhi ya timu nyingine ambazo amewekeza, sawa, kwa ile nani yake ya Visit Rwanda, sawa, nia yake ilikuwa ni kuiweka Rwanda kwenye ramani ya dunia, akiwa analenga kujitangaza, pamoja na kwamba si kwamba labda imefanikiwa kama ambavyo nchi za Kiarabu zinafanikiwa kwa kiwango kikubwa kwa kufanya hivyo kutokana na nguvu ya ushawishi wa kifedha, lakini kuna sehemu ambapo na yeye amefaulu.
Visit Rwanda,
Hapa unapokuja kwetu, nimewaambia kama kwa mfumo huu ambao kiongozi anaweza kuchaguliwa ama kuteuliwa na akawa hana anachoongeza ama anachokuja kwa kuhojiwa kwamba unaenda kutufanyia nini katika nafasi uliyopo, tutachelewa sana, kwa sababu ndio serikali inapaswa itoe muongozo ama itengeneze ramani ambayo wenzangu mmeizungumza, ili hata huku kwingine vilabu, sijui sanaa za tuseme mziki, ngumi, sijui hizi nini arts, kwa maana ya hizi sanaa za uimbaji,
Hata movie utaiweka huko.
Sasa kwani sio sanaa mjomba? Wewe huoni wasanii wetu wasanii wa wenzetu
Wewe una jini la Kitanzania likivuka barabara linaangalia huko huko
Jini amejipaka rangi ana nani? Sasa tuache, anavua viatu kuingia kwenye nyumba ya mtu. Point yangu ya msingi, kwa mfano kama hapa ambacho kinaniwazisha na nilikuwa nafikiria, tumepata nafasi ya kuandaa
AFCON, yeah.
Tumezungumza sport wote tunajua tumepata nafasi ya kuandaa AFCON. Nikikuuliza leo umebaki muda gani? Leo
Mchache sana.
Muda mchache sana.
Maana ni 2020 na ngapi?
Na saba.
Kina maana tuna mwaka mmoja katikati. Wewe umewahi kusikia serikali, ukiachilia mbali kusema tunajenga viwanja, sijui unanielewa? Umewahi kuona input yoyote ya serikali kupitia level yoyote ile ya kimuundo wao wa kiuongozi na utawala, wanazungumza habari za uwekezaji mkubwa kwenye, na tunapozungumza michezo mnielewe kama Jora alivyogusia labda ndondi na nini, lakini hapa AFCON kwa sababu ni masuala ya mpira, lakini naangalia ile chain yenyewe ya unufaikaji. Mfano Tuseme kuna leo kuwajengea uwezo wakulima ambao wale wageni watakapokuja watailisha ile, yani watailisha ile hadhira.
Ule ugeni.
Sawa.
Yeah.
Unaona uwekezaji wa ujenzi kwa maana ya kujiandaa kuwapokea wale wageni. Alizungumza hapa msemaji wa serikali kwa sasa amerudi, Gerson Msigwa. Sina hakika ile project kama naona watu ndo wanatoka toka mle na sijui kama itafanikiwa kutokana na muda, kama inawezekana kufanyika kwa hicho. Arusha ni kweli ni jiji la kitalii, lakini Arusha sioni ikiwa tayari kwa kiwango hicho cha 100% kupokea ule ugeni. Sawa? Sioni yani mipango kazi ya kujiandaa kuhost. Umeona we nchi za Kiarabu wamehosti nani mashindano makubwa mara mbili hivi mfululizo siku za karibuni. Ulikuwa unaona
Na hata ukiangalia fainali kwa mfano kama za Barcelona na Real Madrid, zile Copa del Rey sijui zimefanyika kule.
ndio ambazo zimeenda kufanyika.
Pia niliona pia hata ile Inter Milan pamoja na AC Milan zifanyika kule.
Yes, wameenda tena na wenyewe wamefanyia kule.
Yes. Na wenzetu kwa mfano ukitaka kuangalia nchi nyingi za bara la Afrika zinapoandaa mashindano kama ya AFCON, ni maandalizi tu yanafanyika pale. Ile AFCON ikishaisha wanarejea tu pale pale. Kwa mfano kama Gabon, vile viwanja ambavyo waliandaa AFCON kipindi kile sasa hivi ni vingine hata havifai tena.
Ndio.
Yaani havifai tena kwa sababu wao walivitengeneza ikawa tu hivyo. Lakini kwa wenzetu unaona wanatengeneza vile wakiwa na mipango endelevu kwamba hatuitengenezi tu kwa sababu tunaandaa AFCON ya sasa hivi.
Sasa si Jorando pale pale tuliposema kwa sababu wana mpango, ndio ile ramani tuliyokuwa tunasema, kwa sababu ile ramani imetoa mwongozo, yani kwamba ni endelevu.
Yeah.
Lakini sisi ni kama zimamoto, ni watu wa matukio, kwa sababu hatuna ramani, hatuna mpango ambao unatuonyesha kwamba mbali na kwamba tumepata nafasi ya kuandaa iwe chachu ama stepping stone ya kwenda hatua nyingine kubwa zaidi, kwa hatuishii pale.